9 ambavyo tumeviangalia kuhusu jina la Yesu. Hebu tuende tuvipitie haraka haraka kama tunavikumbuka bila kuangalizia. Ya kwanza, haya ukiangalizia basi. Ya kwanza tukumbushane haraka. Ya kwanza, alipewa hilo jina wakati anazaliwa. Na maana halisi ya kupewa jina wakati unazaliwa ni kwa sababu kama lilivyo jina ndivyo huyo mtu analopewa hilo jina atakavyokuwa. Jambo la pili, alirithishwa hilo jina. Na hiyo jina na kurithishwa ni ili kuonyesha jinsi ambavyo ana heshima, ana utukufu na ana ubora kuliko wengine. Jambo la tatu, alikirimiwa na kupewa hilo jina, si ndio? Jambo la nne, simeandika mwenyewe hapo jamani, au ye? Mbona zogo? Ni jina ambalo ni ngome imara, unaweza ukaikimbilia ukawa salama. Jambo la tano, aliwalinda wanafunzi wake kupitia hilo jina. Jambo la sita, anatulinda sisi pia kupitia hilo jina. Jambo la saba, naam, aliwalinda. Mbona narudia mara ngapi hiyo? Kwa hilo jina. Jambo la nane, mimi naona kuna watu mmechanganya hapo mlichoandika. Ndio tuko na saba hiyo. Tisa, ukiliitia hilo jina unaokolewa, ukiliitia hilo jina unapona. Sasa hebu tuangalie kuomba kwa hilo jina. Baada ya kujua nguvu ambayo ipo ndani ya hilo jina, kuomba kwa hilo jina. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na mstari wa 14. Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na mstari wa 14. Na kabla sijaanza kusoma haya maandiko, kama unasoma Biblia, wewe ni mwanafunzi wa Biblia, utajua kwamba kwenye sura ya 13 ya Biblia Yesu alikuwa akila chakula cha mwisho na wanafunzi wake. Kwenye sura ya 13 tunafahamu kwamba Yesu ndiye aliwatawadha miguu ya wanafunzi wake, maana alijua ndio fursa ya mwisho alionayo na wao. Ukisoma sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15 na sura ya 16, kuna maneno mazito sana Yesu anayazungumza kabla hajaenda msalabani. Hizo sura 4 anazungumza maneno mazito sana kabla hajaenda msalabani. Alimtambulisha Roho Mtakatifu katika zile sura zile wakati akiwa amekaa kwenye chakula cha mwisho pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo lazima kwenye moyo wa Yesu alikuwa anajua kwamba hatapata fursa nyingine ya kuzungumza na wanafunzi wake, kwa sababu najua hata Yesu mwenyewe alikuwa hajui kwamba akishakufa, akifufuka, kutakuwa na siku ambazo atakuwa nazo na wanafunzi. Yeye alikuwa anajua atakufa, atafufuka, alafu ataondoka. Hakujua kwamba atakuwa na siku 40 zingine za kukaa na wanafunzi. Kwa hiyo kwa Yesu hii ilikuwa ni fursa ya mwisho kabisa ya kuongea na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba hatakuwa nao tena, hatakuwa nao tena. Kwa hiyo maneno anayozungumza nao, anazungumza maneno ya kuwaelekeza na kuwafundisha jinsi ya kuishi maisha bila yeye, jinsi ya kuishi maisha ya kujitegemea. Kwa hiyo sasa alikuwa anajua kwamba wakati wanafunzi walipokuwa wanapata shida, mara nyingi walikuwa wanakuja kwake kumuuliza maswali, kumwomba msaada, lakini sasa anaenda kufa, hatakuwa nao tena. Kwa hiyo lazima awape maelekezo mazuri. Na kati ya vitu ambavyo ilibidi awaelekeze vizuri ilikuwa ni kuhusu kuomba pia, sababu sasa hatakuwepo. Hatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anawaelekeza sasa kwa habari ya kuomba kwa jina lake. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na mstari wa 14. Na tukisoma hii mistari taratibu kuna vitu utaviona. Anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hilo nitalifanya. Sasa unaposoma hili andiko kama mwalimu, utaona kuna msisitizo kwenye hilo neno hilo.
Kwa hiyo ina maana ni wazi kwamba kuna vitu ambavyo wanafunzi inaonekana wangeomba, lakini si kwa jina la Yesu. Yesu anajifunga kujibu tu maombi ambayo wanafunzi wataomba kwa jina lake. Anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo usipoomba kwa jina lake, hilo hatalifanya. Kwa hiyo kila unachoomba afu hafanyi, hujaomba kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hawezi kuwa mwongo. Anasema lolote mtakaloomba kwa jina langu, hilo nitalifanya. Kwa ukiomba hafanyi, hujaomba kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa taarifa yako, kuomba kwa jina la Yesu si kwa kusema kule mwisho wa maombi kwa jina la Yesu. Yaani mtu kwa mfano anapoenda kuzungumza kwa niaba ya serikali, hazungumzi ya kwake alafu anasema nimetumwa na serikali. No, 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 no. Askari hawezi kukuambia ya kwake kwamba ninakuamuru hama toka kwenye hii nyumba kwa jina la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yale ni ya kwake, anatumia hilo jina isivyo halali. Kwa hiyo Yesu vile vile anaposema kwamba lolote mtakaloomba kwa jina langu hilo nitalitenda. Angalia kila kitu unaloliomba ambalo hajatenda, hujaomba kwa jina lake. Utakuwa umeomba kwa jina lingine. Lakini kama ni jina lake atatenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu tunaombaje kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema kwenye mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anajirudia, anasisitiza. Na pamoja na kwamba hizi ni sura tatu tofauti, tunaenda kuangalia 14, 15, 16. Haya mambo yote anazungumza akiwa amekaa nao kwenye chakula cha mwisho. Kwa nini anasisitiza jambo mara sita? Anasisitiza kwa sababu ya umuhimu wake. Alafu hapa hapa anapozungumza, kwa nini hapo kwa hapo analisisitiza mara mbili? Anataka ili jambo liingie ndani ya wanafunzi. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo unachoomba hafanyi, hujaomba kwa jina lake. Ungeomba kwa jina lake angefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya 15 sasa mstari wa 16. Yohana sura ya 15 na mstari wa 16. Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo nimemwomba Baba lolote, nikafikiri kwamba ninaomba kwa jina lake, hakunipa, ni ushahidi kwamba sikuomba kwa jina lake. Ningeomba kwa jina lake angenipa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sasa 16. Yohana sura ya 16. Je, nipumzika kidogo? Yohana sura ya 16 mstari wa 23 na mstari wa 24. Yohana sura ya 16, 17 na 23 na 24. Anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia. Ina maana kwamba kama Yesu angekuwaga anaapa, angesema haki ya Mungu nawaambia. Ndio maana hilo neno amin amin nawaambia. Yaani anaapa. Yaani niamini mimi nikikwambia. Ndicho alichokuwa anazungumza hapa Yesu. Anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mbona sasa tunaomba lakini hatupi? Tunaomba hatupi kwa sababu hatujaomba kwa jina lake. Ni rahisi namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu kujua jinsi ya kuomba kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24 anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hampati majibu katika maombi kwa sababu hamjaomba kwa jina langu. Anasema tena hata sasa hamjaomba kwa jina langu, ombeni kwa jina langu nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hili linifanya niwe na shauku kweli ya kujua hivi huku kuomba kwa jina la Yesu ndo kukoje? Mstari wa 25 anasema hayo nimeyasema nanyi kwa mithali, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Mstari wa 26, na siku ile Mtaomba kwa jina langu. Sasa unaanza kuona hapo kwamba moja ya vitu ambavyo vinamwekea mtu mipaka kuomba kwa jina la Yesu ni kuto kufahamu wazi wazi mambo ya Baba. Kuto kufahamu wazi wazi mambo ya Baba. Ila Yesu anawaambia kwamba siku hiyo hawatauliza swali, hatasema nao kwa mithali, atasema nao wazi wazi habari za Baba. Na kwa sababu sasa anasema nao wazi wazi habari za Baba, wataelewa habari za Baba wazi wazi. Na kwa sababu wanaelewa habari za Baba wazi wazi, siku hiyo baada ya kuzijua habari za Baba wazi wazi, wataomba kwa jina lake. Anasema wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa kinachokuempower kuomba kwa jina la Yesu sio kujua jina la Yesu. Kinachokufanya uombe kwa jina la Yesu sio kuweka jina la Yesu mwisho wa maombi yako. Kinachokupa uwezo wa kuomba kwa jina la Yesu ni kufahamu wazi wazi habari za Baba. Kwa maneno mengine, kufahamu wazi wazi neno la Mungu, na hasa linasema nini kwa habari ya hicho unachokiombea. Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya hicho unachokiombea. Sasa nisikilize. Naposema neno la Mungu linasema nini, simaanishi maandiko yanasema nini. Neno la Mungu ni maandiko jumlisha uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maandiko jumlisha uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yaani Mungu anasema nini kuhusu hilo jambo? Ukishajua kile ambacho Mungu anasema kuhusu hilo jambo, unaweza ukaomba kwa jina la Yesu. Katika kila jambo ambalo unalihitaji maishani mwako, kuna vitu viwili. Kuna mapenzi ya kwako, lile ambalo wewe ungependa kuhusu hilo jambo, alafu kuna mapenzi ya Mungu kuhusu hilo jambo. Ili uweze kuomba kwa jina la Yesu, au uweze kuomba kwa jina lake na uweze kupata majibu, lazima ujue wazi wazi mapenzi ya Mungu katika hilo ni jambo gani. Kwa mfano, miaka mingi kidogo iliyopita, kuna mtu ambaye kwa kuonewa tu alifukuzwa kazini. Alifukuzwa kazi kwa kuonewa. Sasa alikuwa ana shauku sana ya kurudi kazini pale pale, kwa sababu alijua amefukuzwa kwa kuonewa. Akanishirikisha mimi na watu wengine wachache ili tusimame naye katika maombi arudishwe kazini. Tusimame naye katika maombi arudishwe kazini. Sababu anajua alikuwa anatumikia kwa uaminifu, anajua hakuna kosa amelifanya, anajua ameachishwa tu kazi kwa sababu ameokoka na kuna vitu anavizuia hapo kazini kwao. Kwa hiyo akasema tunaomba tukubaliane katika maombi ili nirudishwe kazini. Tukatumia nguvu ya makubaliano kama anavyosema katika neno la Mungu, anasema wawili wenu mkikubaliana neno lolote mtakaloliomba litafanyika kwenu na Baba yangu aliye mbinguni. Tukaanza kuomba. Na tulipoona jibu haliji, tulikuwa hatukati tamaa, tulikuwa tunajua kwamba hili ni jambo ambalo tunahitaji kusukuma katika maombi mpaka jibu lije. Siku moja wakati tunaenda kukutana hapo tunapokutana ili tuombe, tuko njiani, mimi niko njiani na wenzangu wako njiani ili tukakutane hapo tuombe. Nikiwa njiani nakumbuka kabisa ni wapi Mungu alizungumza. Nilikuwa natoka Tabata, napita tu mbele ya Buguruni polisi. Mungu akazungumza wazi, akasema mkiendelea kuomba nitamrudisha kazini, lakini sio mapenzi yangu arudi kazini. Ila mkiendelea kuomba nitamrudisha, lakini nitakuwa nafanya jambo ambalo sio mapenzi yangu kwa ajili ya mtu huyu. Sasa nikaanza kuuliza ndani ya moyo, nikaanza kuuliza, ina maana kufukuzwa kazi ilikuwa ni mapenzi yako? Akasema ndio. Kumuondoa pale kazini ilikuwa ni mapenzi yangu. Nataka aombe, lakini sitaki aombe arudi hapo. Nataka aombe nimpe kazi nyingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati unapomwomba Mungu, angalia, je, hicho unachokiomba ndio mapenzi ya Mungu? Kaka yako Yesu Kristo kuna wakati aliomba, kuna kitu alitamani yeye, lakini mapenzi ya Mungu alikuwa ni kitu kingine kabisa. Bustani ya Getsemane, ikiwezekana Bwana kikombe hiki kiniepuke. Lakini sasa hakuishia hapo. Akasema si kama nitakavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Mungu anapojibu maombi ambayo sio mapenzi yake, Biblia inasema kwamba akawapa haja ya moyo wao, lakini akatuma kukondeshwa katika roho zao. Mungu akifanya unachotaka ambacho sio mapenzi yake, itapelekea kukonda kwako kiroho, itakondesha kiroho chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana unaona katika siku za leo kuna vitu vingi sana watu wanavifanya kujaribu kumshawishi Mungu afanye. Kwa sababu hii kuomba kwa jina la Yesu imefungwa ndani ya kujua mapenzi ya Mungu katika hilo swala unaloliombea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendelea kwenda mahali ambapo tutakutana, akasema tena kitu kingine. Mungu akasema kwamba huyu mtu atakaa nje ya kazi kwa miezi 18. Nje ya kazi kwa miezi 18. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye anaomba, anatakiwa aombe kupata kazi nyingine, lakini vile vile mnatakiwa kuniamini na kuomba ili nimsaidie aweze kuishi kwa miezi 18 kabla hajarudi kazini. Sasa unaona unapovamia tu kwenda kuomba wakati hujui mapenzi ya Mungu ni yapi, utaomba nje ya mapenzi ya Mungu, alafu Mungu kwa kukupenda anaweza asikujibu, alafu kwa sababu hujaomba mengine unayotakiwa kuomba hayatafanyika, na utaenda utapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mwingine ukisoma katika maandiko anaitwa Paulo. Biblia inasema kwa sababu ya wingi wa mafunuo alipewa mwiba katika mwili wake, mjumbe wa shetani. Na mjumbe wa shetani maana yake pepo. Mtume wa Mungu alikuwa anapigwa na pepo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nikamsihi Mungu mara tatu ili kinitoke. Mungu akasema sitoi, neema yangu inatosha. Yaani nakwambia unaweza ukaomba kwa jina la Yesu mpaka ukasema Kipentekoste kwa jina la Yesu. Kama sio mapenzi yake hatoi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sio mapenzi yake huombi kwa jina la Yesu. Huombi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kitabu cha Mhubiri anasema tunza, Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza, tunza mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara za mpumbavu. Sasa Mungu hana shida na wewe unapoenda mbele zake ukaanza kuomba mapenzi yako, lakini ukiona unaomba alafu ni kama unagonga ukuta, usifikiri kwamba kuna roho ya uzito inakusubiri inakuzuia kuomba. Hebu jiulize kwamba unachoomba ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa, kanisa la Bwana. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi katika huu mstari ambao tumetoka kusoma, Yohana 16 mstari wa 25 na 26, anasema siku hiyo mtaelewa kila kitu wazi wazi, mambo ya Baba mtayaelewa wazi wazi. Alafu anasema ndipo mtaomba sasa kwa jina langu, na tutakapoomba kwa jina hilo la Yesu atafanya. Kwa hiyo unahitaji kujua wazi wazi mapenzi ya Baba katika hilo unaloliomba. Kuna wakati mwingine ni mapenzi ya Baba upite hapo unapopita. Kwa hiyo unapoomba kwamba Mungu nisipite hapa, nisipite hapa, unaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata kama unataja jina la Yesu, huombi kwa jina la Yesu. Angalia kitabu cha Esther sura ya 2. Esther sura ya 2 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Kwa hiyo tunaona hapa kuomba kwa jina la Yesu ni kuomba huku ukijua wazi wazi kile ambacho neno la Mungu linasema kwa habari ya hicho ambacho nakiombea. Amen. Lakini hebu tuangalie maana nyingine ya kuomba kwa jina la Yesu. Anasema ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangoje mlango, walighadhibika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esther malkia. Naye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Kwa hiyo kuna Ahasuero, Mordekai, Esther, Bigthana, Tereshi. Bigthana na Tereshi wanapanga mpango wa kumdhuru mfalme Ahasuero kwa sababu ya nafasi walionayo ndani ya ikulu. Kwa sababu Mordekai naye yuko ikulu, kwa sababu Mordekai naye yuko ikulu pale mlangoni, alisikia kile ambacho wanazungumza. Lakini kwa sababu ya nafasi alionayo, kazi anayofanya ikulu, hana namna ambaye anaweza akaingia kwenda kuonana na mfalme, na hakuna mtu ambaye anamwamini kumtuma ili aende akazungumze na kumwambia mfalme kile kinachoendelea, mpango unaendelea kinyume naye. Lakini bahati nzuri akawa na mpwa ndani ya ikulu ambaye ni mke wa mfalme. Akatafuta namna akafikisha ujumbe kwa mpwa wake, mtoto wa mjomba wake.
Esther akamwambia, akamwambia mfalme Ahasuero kwamba fulani na fulani wamepanga mpango huu na huu wa kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Esther alipoenda, Biblia inasema alienda akazungumza na mfalme kwa jina la Mordekai. Sasa sio kwamba alienda kwa mfalme akamwambia mfalme, nimesimama mbele yako kwa jina la Mordekai. No, no, no. Alienda kwa mfalme akamwambia mfalme kile ambacho Mordekai alimwambia yeye. Alienda kuzungumza na mme wake kile ambacho Mordekai alimwambia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoenda kwa Mungu kuzungumza na Mungu kile ambacho Yesu kwa neno lake ameniambia, huko ni kuomba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 13, Yesu anaitwa neno la Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 14, Yesu anaitwa neno limefanyika mwili. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Yesu anaitwa neno la Mungu ambalo wanafunzi walikaa nalo, walitembea nalo, walikula nalo. Kwa hiyo chochote kile ambacho neno la Mungu linaniambia kwa habari ya hitaji nililonalo, alafu nikaenda mbele za Mungu nikazungumza, nikaleta ile hitaji kwa Mungu kwa kutumia maneno ambayo neno la Mungu linaniambia mimi, huko ni kuomba kwa jina la Yesu. Sasa ukishaomba hivyo alafu ukisema kwa jina la Yesu, umeomba kwa jina la Yesu. Na hata usiposema kwa jina la Yesu, umeomba kwa jina la Yesu. Mfano mwingine mzuri tulisoma katika zile point 9 zinazohusu jina. Alisema kwa jina langu mtatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu mtatoa pepo. Sasa kuna sehemu kwenye Biblia ukiangalia unaona walitumia jina la Yesu kutoa pepo, lakini Paulo vitambaa vilitoka mwilini mwake vikaenda vikatoa pepo, lakini hamna mahali tunaona inatajwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mapepo yalitoka, na ni muamini, aliyatoa kwa jina la Yesu, sio kwa kitambaa. Ndio hapo unajua tunapovurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alisema tunatoa kwa jina lake. Lakini ukisoma vile vile kwenye Mathayo 18:16, 18:16, Yesu alitoa pepo kwa neno lake. Alitoa pepo kwa neno lake. Kwa hiyo na wewe unapotoa pepo kwa neno la Yesu, unatoa pepo kwa jina la Yesu. Unatoa pepo kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja kichaa. Alikuwa amepagawa na roho za ukichaa. Alikuwa chizi kabisa. Akawa amepelekwa kwa mtumishi mmoja ili akaombewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi alipokuja tu, yule mtu mwenye pepo akaanguka mbele ya yule mtumishi, alafu yule mtumishi akamnyoshea kidole yule mtu mwenye pepo akasema, enyi roho wachafu, mmeachaje enzi yenu na mahali mlipofungiwa, alafu mkaja mkaingia humu ndani? Alinukuu andiko kwenye kitabu cha Yuda. Ukienda kwenye kitabu cha Yuda utakutana na hilo andiko kwamba malaika wale walioacha makao yao halali, Mungu aliwafunga kwa minyororo ya milele. Alipotaja tu lile andiko bila kutaja jina la Yesu, yale mapepo yakatoka. Mimi mwenyewe nilikuwa nabanwa na majini, nataja jina la Yesu, hayaachi. Hayaachi. Lakini nilipokuja ndani yangu neno linalosema anigusaye anagusa mboni ya jicho la Mungu, lilipokuja tu ndani yaliachia. Yametolewa kwa jina la Yesu pasipo kutaja jina la Yesu, kwa kutaja neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa anazungumza na mfalme kwa jina la Mordekai, sio alitaja jina, alizungumza maneno aliyoambiwa na Mordekai ayazungumze mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sasa, angalia mstari wa 23 utashangaa. Anasema na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Angalia sehemu ya mwisho, hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Kwa Esther ameenda amezungumza na mfalme kwa jina la Mordekai, akimaanisha anamwambia mfalme kile ambacho Mordekai amemwambia. Taarifa ilipoandikwa, nataka tujue hiyo taarifa ilipoandikwa iliandikwaje. Iliandikwa kwamba Mordekai alijua akamwambia Esther, alafu Esther akaenda akamwambia mfalme. Hebu tuangalie hiyo taarifa iliandikwaje. Sura ya 6 ya kitabu cha Esther.
Sura ya 6 ya kitabu cha Esther itakusaidia kujua jinsi ya kuomba kwa jina la Yesu. Anasema usiku ule mfalme hakupata usingizi. Mstari wa kwanza. Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Mstari wa pili, angalia kwa makini, sikia kwa makini. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea. Hebu sema Mordekai aliwachongea. Mimi nauliza swali, hivi nani hasa alienda kuwachongea Bigthana na Tereshi? Esther. Amen. Kwa sababu wanapoandika taarifa, wanapoziandika zile taarifa, ni taarifa ya vitu vilivyoendelea mbele ya mfalme. Mordekai hakwenda mbele ya mfalme. Alienda mbele ya mfalme ni Esther kwa jina la Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Na alichokisema Esther, alizungumza kile ambacho Mordekai amwelekeza. Taarifa ilipoandikwa haikusemwa kwamba Esther ndiye aliyesema. Taarifa iliandikwa kwamba Mordekai ndiye aliyesema. Kwa hiyo unapoomba kwa jina la Yesu, unakuja mbele za Mungu, Mungu anakuona wewe, lakini anaisikia sauti ya Yesu ikiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ikiandikwa kule mbele za Mungu inaandikwa kwamba Yesu alikuja akaomba, lakini kumbe sio Yesu ameenda kuomba, ni wewe ndio umeenda kuomba, ila umeomba kwa jina lake. Kuna kipindi fulani hivi, kuna kipindi ambacho Absalom alizingua nyumbani kwao. Absalom alizingua. Alipozingua akakimbia. Alipokimbia, kuna mmoja wa majemedari wa Daudi anaitwa Yoabu. Akagundua kwamba moyo wa Daudi umeshamrudia mtoto. Pamoja na kwamba mtoto alikosea ikamfanya akimbie, akajua kwamba moyo wa Daudi umerudi na anatamani kumuona mtoto wake akirudi. Yoabu alipojua hilo, akaenda akamtafuta mwanamke mwenye akili wa Tekoa, ndio maandiko yanavyosema. Akamfundisha namna ya kwenda kuongea mbele za mfalme. Akasema ukienda mbele za mfalme ongea 1, 2, 3, 4. Na lengo ambalo tunalo ni kwamba ili mtoto wa mfalme aweze kurudi. Yule mwanamke akaenda akasimama mbele ya mfalme, akaongea alichofundishwa na Yoabu. Mfalme akamsikiliza. Alafu mfalme akasema, mwanamke, kuna swali nitakuuliza lakini usinifiche. Akasema, niulize mfalme, nitakwambia ukweli. Haya maneno unayozungumza ni yako, ni ya Yoabu? Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akasema, kwa kweli Yoabu ndo alinifundisha. Kwa hiyo wakati huyu mwanamke amekuja mbele za mfalme anaongea alichofundishwa na Yoabu, Daudi anamuona mwanamke mwenye akili wa Tekoa, lakini anamsikia Yoabu akizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka mingi sana iliyopita, kuna mtu mmoja alikuja, kuna vitu akaanza kuzungumza mbele yangu, 1, 2, 3, 4, 5. Nikamsikiliza, nikamaliza, nikamwambia, sasa hiki unachozungumza ni chako au cha fulani? Kwa sababu nilikuwa namsikia fulani akiongea ndani yake. Kuomba kwa jina la Yesu, unaenda wewe mbele za Baba, lakini Baba anamsikia Yesu akiomba. Na Yesu alipokuwa kaburini kwa Lazaro alisema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia, na siku zote huo unanisikia. Kwa hiyo huwezi ukaomba kwa jina la Yesu usijibiwe. Ukiona ujibiwe, kajifunze upya kuomba kwa jina la Yesu. Anza kuomba kwa jina la Yesu, utajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pastor, mimi nimemwomba Mungu nipate shule. Nani kakwambia Mungu ana mpango wa kukupa shule? Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kujua Mungu anataka akupe nini, alafu kiombe, utapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Esther alikuja mbele za mfalme akazungumza kwa jina la Mordekai, lakini mfalme alisikia ni Mordekai anazungumza. Kumbukumbu ilipoandikwa ikaandikwa kwamba ni Mordekai ndiyo anaongea. Tumalizie na Samueli wa kwanza sasa 25, wakati bendi mnasogea. Samueli wa kwanza 25 mstari wa pili. Tasoma tu haraka haraka mpaka mstari ule wa 9. Samueli wa kwanza 25 2 hadi 9. Anasema, na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Huyu mwanamke alikuwa ni mzuri, ana akili, ni mzuri, lakini akapata mume zuzu tu la hovyo. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake. Sikia sasa mstari wa 5 ndio utaanza kuelewa kwenda kwa jina la mtu. Naye akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili msalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama. Amani na iwe kwako. Sasa anawafundisha cha kuongea, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulionao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusii chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawa sawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Au wakazungumza na Nabali maneno yote waliotumwa na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanazungumza na Nabali maneno waliotumwa na Daudi, wanasema hivi, tumetumwa tuseme 1 2 3 hivi 4 5. Nani kawatuma? Wakauliza. Wakasema Daudi ametutuma. Kwa hiyo uliposema yale maneno waliotumwa na Daudi, walikuwa wanazungumza kwa jina la Daudi. Unapenda kuzungumza na Mungu katika maombi, maneno ya neno la Mungu unazungumza au unamwomba Mungu kwa jina la Yesu. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie badilisha maombi yako, anza kuomba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuwa na hitaji, ni muhimu zaidi kabla hujaomba utafute kujua kwamba hivi katika hili mapenzi ya Mungu ni yapi? Katika hili mapenzi ya Mungu ni yapi? Alafu muombe Mungu ili mapenzi yake yakaweze kutimizwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nimshukuru Mungu. Wakati praise and worship team mtapanda, mtatupa nyimbo moja ya kuabudu baada ya kumshukuru Mungu, alafu pastor utakuja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya neno lako ambalo tumelipokea toka kwako asubuhi na mchana huu wa leo. Asante kwa kusema nasi kwa habari ya kuomba kwa jina lako. Asante e Bwana, katika jina la Yesu umetufungua ufahamu. Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Umetupa maarifa ya kuomba kwa jina la Yesu, umetuongezea uwezo wa kuomba kwa hilo jina e Bwana. Katika jina la Yesu aliye hai, wasaidie watoto wako washike na kuelewa kile ambacho wamejifunza leo nyumbani mwako, ili maombi yao yabadilike. Waombe kwa jina lako ambalo umeahidi kwamba wakiomba kwa jina hilo, hakika Mungu utaenda kufanya, hakika Mungu utaenda kutenda, na hakika Mungu utaenda kujibu katika maisha yao. Libarikiwe jina lako e Bwana kwa kile ambacho umesema na maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Naomba tusimame, watatuongoza kwenye wimbo mmoja wa kuabudu, alafu pastor atakuja.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.